Kanisa la Mungu lisipokesha kwa swala hili, tutafikiri kwamba tunaenda wengi mbinguni, kumbe wanaenda watu ambao wanaweza kuwahesabu kwa vidole. Mchungaji kama anaitwa mchungaji, miongoni mwa mambo anayotakiwa kuyasimamia, na hili limo, ni jambo muhimu sana ili kanisa la Mungu lipate nafasi ya kuingia linakoelekea. Naomba tuende kusoma Waebrania tuone hatari ambalo lipo mbele na kanisa linaweza mapema kuangalia namna ya kulikwepa hili jambo. Bahati mzuri tuna wachungaji waliookoka watalisimamia vizuri hili jambo. Waebrania 13 tunaingia kwenye mstari wake wa 4. We fungua tu, fungua maandiko. Naomba ninukuu inavyosema. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yake yawe safi, maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia hukumu. Maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia hukumu. Kuna maswali ambayo tutaanza nayo. Hivi naomba uniambie, wakati maandiko yanasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, hawa watu wote ni kina nani na nani? Naamini moyo wako unaanza kutafuta watu na majibu tayari unayo. Hawa wanaosemekana ndoa na iheshimiwe na watu wote ni kina nani na nani na nani? Bila kuponda muda, wakati maandiko yanasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, ili neno watu wote, naomba kutaja orodha ya watu wote ambao wanasemeka hapa. Kundi la kwanza, watu wanaotakiwa kuheshimu ndoa bila kutafuna neno. Uiheshimu ndoa bila kutafuna neno, ina maana bila kutafakari. Unapoona tu hii ni ndoa na uanze kuiheshimu papo hapo. Watu wa kwanza ambao wanatakiwa kuheshimu ndoa ni wanandoa wenyewe, sio kuheshimu tuwapigie magoti, hapana. Wao tuwapape kwenye migongo, hamna. Ndoa inayoheshimiwe na watu wote, ina maana wanandoa waanze kuheshimu ndoa yao. Kwa hali gani? Kwa kutokwenda nje ya ndoa zao, kwa kutokwenda kukutana na watu wengine kimwili kwa njia ya uasherati huko au uzinzi. Ulivyooa ulitangaza mwisho. Ulipofanya maamuzi tu ya kuoa ulitangaza mwisho wa kufanya nini? Wa kwenda nje kuangalia mwingine mtu. Ndo mtu wa kwanza ambaye anaambiwa aheshimu ndoa, usitoke nje. Umeshafanya chaguo lako na unatakiwa kuchagua moja tu miongoni mwa maelfu, miongoni mwa mabilioni, miongoni mwa mamilioni, uchague mmoja tu. Umeishia hapo. Huna ruhusa ya kutoka nje ya ndoa yako. Kundi la pili linalosemewa kwamba linalosemewa neno hili, watu wote, ndoa inaheshimiwa na watu wote, Wakristo wote walioko duniani wakiona ile ndoa ya bwana Athumani na Kiza waiheshimu. Hawatakiwi kumtafuta mmoja miongoni mwa wale wakafanya nao aiza uasherati aiza uzinzi. Katika tembea yako wewe unatembea ukiangalia kwamba pale yule ni mke wa fulani na yule ni mume wa fulani. Stop. Hata kufikiri akili zako zitoke kwa hao. Kama umeshaoa hautakiwi kumwangalia yule ni mke wa mtu na yule ni mume wa mtu. Na wewe ambao hujaoa au kuolewa. Usiangalie hapo, tafuta kwingineko. Hapo utakuwa umeheshimu hiyo ndoa. Kundi lingine ambalo linaambiwa liheshimu hiyo ndoa, wapagani wote duniani. Hayo ndio makundi matatu yanaambiwa ndoa na iheshimiwe na watu wote. Uangalie kwenye Biblia, hii ni moja kati ya maneno makali. Yesu ameagiza ndoa na iheshimiwe. Hakuna kingine nje hapo, kuheshimu ndoa. Awe tajiri, heshimu ndoa. Sio kwamba kwa sababu mimi ni tajiri na kale kabwana kana mke ambaye namtaka ngoja nijichukulie. Ni hapana. Heshimu ndoa. Uangalie madhara ya kutokuheshimu ndoa yako, gisi ulienda nje wewe mpaka afya yako ya kiroho ilipungua. Uangalie madhara uliyopata katika kwenda nje ya ndoa mpaka kiroho kilishuka, ukawa mtu hovyo. Hata kama ulifanya kwa uficho, lakini mwenyewe ni shahidi kwamba kiroho nilishuka tangu siku ile. Na ndoa ni nyingi. Kuheshimu ndoa. Mtu ambaye ataolewa na kaka yako na ni mke wa pili na kaka yako ni Mkristo, huyo simuite wifi, sio demai yako huyo, sio shangazi yako huyo, sio bibi, sio tate. Hapana. Na mambo ya ndoa, ngoja nikupe tahadhari. Mambo ya ndoa uangaliwa tu kwa Wakristo. Wapagani msiwahesabilie ndoa. Hii tunaongea ni swala kwa Wakristo. Maana wapagani Mungu anawahesabu kama mbwa, kama nyama miongoni mwa nyama. Mara yuko huku, mara yuko huku, mara yuko huku, mchafu. Mtu ambaye anakaa anaoga kwenye potopoto. Wewe unayemuita mke wa kaka yako na ni mke wa pili kwa kaka yako na kaka yako ni wa Kristo, unamuita wifi, tubu tangu leo. Unamuita ni demai, unamuita ni mjomba, sababu aliolewa na mjomba wako, huku mjomba wako alikuwa Mkristo akaanguka akachukua mke wa pili. Huyo si mjomba yako. Kutana naye tu muite Mwalibola, habari zako, salama basi. Kama alishagazaa, kama unamuita mama Trezo, habari za asubuhi, imeishia hapa. Na taarifa tulionayo ya sikitiko ni watu walioko nje ya Afrika. Tunasikia huko mnaanza kubugia nyama nyingi sana kwa hapo kwenye sherehe za harusi. Na kanisa linajichanganya huko, linaingia kwenye maharusi ambayo hayatakiwi Wakristo kwenda kuingia huko. Na michango yenu mnatoa, nyama mnachoma, mnakula kwa wingi. Unachoma ni maisha yako unayochoma. Hiyo unaokula, unakula maisha yako. Siku ya mwisho hautaonana na mbingu. Acha kuangalia kwamba familia itanioneje, itakuona vipi familia ilikuumba wewe. Sema Mungu ataniona vipi, Mungu ndiye aliyeniumba. Okopa kwamba Mungu ataniona vipi, yeye aliyeniumba. Hapana familia itanioneje. Familia itakusaidia nini familia? Mbona wanakufaga pale familia isemagi neno? Wao ambao wanaweza kuwa na neno la mwisho kwako, kama ni wao ndo wana neno la mwisho kwako, mbona wanakufaga wakusaidiaje uinuke? Tahadhari ninyi walioko huko Maloo, walioko nje na walioko na kwingine kokote kule duniani. Hizo sumbe zenye mko mnaenda ili mradi tu kusikia kwamba ni mtoto wa kaka ndo anafanya hivi na hivi, anaolewa na nani? Mkristo tuli. Sisi ni watu waliotengwa. Ndo ameimba nyimbo za wokovu kwamba nimetengwa na shetani. Ina maana umewekwa nje, si kundi la shetani tena hilo. Naam, kama wewe si kundi la shetani tena, ina maana hauwezi kwenda katika njia ya wanaokwenda wote walioko duniani. Hiyo njia ya walio wengi sio njia yetu sisi. Sisi tuna njia yetu ambayo ni nyembamba na sheria zake ziko pale. Zingatia sheria za Mungu.
Heri mtu yule, ngoja nimalizie. Heri mtu yule asiyekwenda kwenye nini? Shauri la wasio haki, shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Unapomuita mke wa babu yako, mke wa pili, na babu yako ni Mkristo, unamuita bibi. Hivyo unakaa barazani pa wenye mizaa, na wewe ni mtu mwenye mizaa mibaya sana, na utaenda jehanamu. Na kukumbusha tu, hili ni jambo la kukumbushana. Wewe unayemuita watoto wa watoto wa watoto wako, wale wa binti unawaita mke wangu, habari za leo. Umeanza mizaa. Acha kuketi barazani pa wenye mizaa. Umeanza mizaa, na hiyo ni mizaa mibaya. Huyo ni mtoto wa nani? Wa mtoto wako. Huyo ni mjukuu, muite mjukuu wangu, habari za leo. Mtoto wa shangazi yako, mtoto wa kike, si mke wako. Huyo ni dada yako, muite habari za leo dada. Aiza habari za leo binahamu. Umeishia hapo. Si mke wako huyo. Angalia mdomo wako, uko unatoa maneno gani siku hizi, unatamka nini kinywani mwako? Ni tahadhari tunaipa kanisa. Nilisema mwanzoni kwamba bahati mzuri tuna wachungaji wenye akili waliookoka, watayasimamia na wanayasimamia haya maneno kanisani. Tuonye watu wasidumbukie huku tunaona. Swala la ndoa ni swala hatari sana. Tukikwambia yaliangamiza watu wangapi hapa, unaweza kushangaa na ukasema kumbe ndivyo ilivyo ndoa hivi. Mwache kwenda kumasombe huko kwenye michango ya kumchangishia mtu binti anataka kuingia kwenye ujumba, kwamba wewe utatoa mwiko na wewe utatoa sahani na wewe utatoa kitenge na wewe utatoa viato. Uangalie anaolewa vipi huko anakokwenda. Hautakiwi kutoa tu kwa sababu ya kutoa. Hacha tangu leo. Na kama unataka kuwafurahisha wanadamu wafurahishe, lakini kwa Mungu kuna aibu. Siku yako inakuja. Siku yako inakuja. Mungu atubariki. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa kumalizia, kwa nini iheshimiwe na watu wote? Kwa nini tu ndoa iheshimiwe na watu wote? Kwa nini? Kwa sababu kama kuna kitu ambacho Mungu alikiheshimu kupindukia hapa duniani ni kanisa. Kanisa lake ndilo ambalo analiheshimu kuliko kinginecho. Sasa katika kuheshimu huko duniani tena kote, akaja kuilinganisha ndoa tu na kanisa. Hakuna kingine kitu kililinganishwa na kanisa kama ndoa. Uangalie sasa kama ndoa ilipata heshima kwa level, kwa viwango gani, ipo juu kuliko vingine vyote vile. Kanisa ndio inaheshimika zaidi sana na Mungu. Na katika hiyo Mungu akasema kwamba nitailinganisha ndoa na kanisa. Na kama nitalinganisha ndoa na kanisa, ina maana Mungu aliheshimu ndoa kupindukia, iko juu kuliko vilele. Sasa wewe, ndio maana amesema na iheshimiwe, kila mtu aheshimu ndoa. Kwa sababu gani? Nimepata value kubwa kwa Mungu kuliko chochote, mpaka nalinganishwa na kanisa ambaye ndiye bibi harusi wa Mungu. Hakuna kingine kilicholinganishwa na kanisa, hakipo. Anza Mwanzo mpaka Ufunuo, hakipo. Soma Korani yako kama unayo na vitabu vingine vyako vyote ambavyo unajua. Hakuna kitu kilicholinganishwa na kanisa, ni ndoa. Na ndio maana mnaambiwa full stop, iheshimiwe na kila mtu. Pastor, heshimu ndoa ya yule mwanakwaya, usiingie hapo. Kondikter, heshimu ndoa ya huyo mwanakwaya mwenzako. Akina mama, heshimu ndoa ya huyo mwinjilisti. Nabii, heshimu ndoa ya huyo mtume. Ndoa inaheshimiwa na watu wote, na malazi yake yawe safi. Mwisho, kama ulichezea ndoa na utengeneze, Mungu akusamehe. Asante kwa kuwa ndoa ilipigwa stop na iheshimiwe na watu wote. Asiwe mtu ambaye atashindwa kuiheshimu ndoa, ndo maana yake. Na asionekane yeyote duniani atakayeshindwa kuiheshimu ndoa. Watu wote waheshimu ndoa, kuanzia na aliye mdogo mpaka aliye mkubwa.
Asante kwa sababu Mungu alileta hii neema kanisani, aliweka maneno yake kanisani, ndio haya ambayo tunayapitia pitia. Ubarikiwe na Mungu kwa jina la Yesu.